Na mtazamaji wa Focus Bar TV, ni kama vile ambavyo unaona kwamba Mombasa wameamua hawataki mambo ya LGBTQ.
Say no to LGBTQ. Say no to LGBT. Watu wache tufe na njaa zetu kabisa, lakini tusife na haraka ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mimi kwa majina naitwa Zainab Abdi, mkaaji wa Mombasa. Mimi nimejitokeza kimasomaso bila kuogopa chochote. Tunasema hatuwezi tukakubali hiyo sheria iliyotolewa na Supreme Court ya kukubali LGBTQ ikisajiliwa katika hii nchi yetu ya Kenya. Mimi kama mzazi mama, leo siwezi kuwa na furaha mtoto wangu wa kiume Swaleh aje kuposwa na Kasim. Siwezi kubali, maana dini, sheria, mila haikubali. Tunawaomba Wakenya wenzetu na dunia nzima ambao watafikiwa na hii taarifa yetu, tunasema hatutakubali mashoga na wasagaji ndani ya nchi ya Kenya. Hili naomba limwendee rais. Hili naomba limwendee Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tuliamka saa 11 kukuchagua kwa imani kubwa sana, tukijua kwa wewe na ndugu yetu Rigathi Gachagua ni watu ambao wameembrace dini katika vifua vyao. Leo iweje Supreme Court ikubali kusajili mashoga na masago ndani ya nchi ya Kenya? Nchi ya Kenya ni nchi imejulikana, iko na dini, iko na mila, iko na desturi zake. Sisi tunasimama na tutasimama na hatutachoka. We are not going to go back mpaka tuhakikishe kuwa wabunge tuliochagua kuingia ndani ya bunge wanalipinga hili jambo litakapoleta katika sakafu yao. Sisi tunasema tutakwenda na wao sambamba, hatutachoka. Mheshimiwa Rais, kumechafuka huku nje. Haya sisi tunalia kwa sababu tunayaona. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba kama Wakenya, maana huko nje ndani ya learning institutions zetu za Kenya zimeoza. Watoto wanasagana wenyewe kwa wenyewe, watoto wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya school compounds. Mheshimiwa Rais, tunaelekea wapi sisi? Hivi vizazi vinakwenda wapi sisi? Viongozi wetu ni kina nani kesho katika hii Jamhuri ya Kenya? Mheshimiwa Rais, tunakuomba kaili vuguvugu naloliona hapa, tunakuomba kupitia Wizara ya Elimu, waambie watufungulie milango, tuingie ndani ya mashule, tuzungumze na wakuu wa shule, tuzungumze na watoto wetu, ili tuweze kuwaokoa wale ambao hawajafikiwa na hili janga. Tuwaokoe wale ambao hawajafikiwa na wale wamefikiwa, tujue namna ya kuwasaidia. Mheshimiwa Rais, tafadhali, sisi tunakutafadhalisha kama Wapwani, tunakutafadhalisha kama Waislamu na Wakristo, tunakutafadhalisha kama wazazi. Hili jambo liketie chini ulifikirie. Leo ndani ya kanisa pakiingia John na Peter wanaoana, watoto wetu itakuwa kwa mfano gani kesho? Watafuata mwenendo huo huo. Si tunasema demokrasi. Demokrasi gani ya kumuasi Mwenyezi Mungu? Demokrasi ambayo imelaaniwa. Sisi tunasema no, no, no to LGBTQ.
Kwa majina naitwa Salim Karama, ni mwenyekiti wa vuguvugu hili la Anti-LGBTQ+. Leo tumekuja hapa kusimama, tunasimama kwa sababu ya misingi ya kidini. Haya ni masuala ya imani za kiroho. Kwa hivyo tumesimama hapa, kwanza tuna appeal kwa makabila yote, kwa dini zote ziungane na sisi ili kukondemn yale maamuzi ya mahakama walioyatoa juzi ya kuhalalisha kwamba mashoga wana nafasi yao katika nchi hii ya Kenya. Sisi kama jamii ambao tuko katika maeneo haya ya Kenya tunasema na tunapiga marufuku kabisa jambo hili, elimu hii kuletwa katika jamii zetu na watoto wetu. Tunapiga marufuku na tunaunga mkono wale ambao watakuwa wanapinga jambo hili. Tunawaambia wale wageni ambao walikuwa wamekuja kutushindikiza tukubali mambo haya, ni kwamba Mambo haya sisi kama Waafrika na mila zetu hazikubaliki. Sisi kama jamii ambayo ni viumbe tulioumbwa na Mwenyezi Mungu, kidini pia haikubaliki. Tuwapeleke kwao, na ikiwa ni njaa zetu tutakaa na njaa zetu zituue, lakini sio kuuliwa na harka ya Mwenyezi Mungu. Hii tunasema ya kwamba Rais William Samoei Ruto, tuna hakika ya kwamba wewe ni mcha Mungu na umesoma vitabu vyote vya manabii. Hakuna mahali umepata mahali mume na mume wanafanyana. Hakuna mahali inasema kwamba mke na mke inafanyana. Kwa hivyo kupitia kwako Rais wa Jamhuri ya Kenya, amrisha wabunge wote wapitishe hoja hii na waipeleke bungeni haraka iwezekanavyo. Sisi kama wanavuguvugu tarehe 17 tutafanya mass demonstration ambayo itakuwa ni ya Kenya mzima, kaunti zote za Kenya zitapinga jambo hili. Sisi tunaomba wananchi ambao watakuwa ni wa matabaka ya dini mbalimbali, hili ni jambo ambalo linadhuru jamii yote, halichagui kabila, halichagui dini, wajitokeze waziwazi. Na wale viongozi ambao wanaliongelea hili jambo chini chini ama wanakaa nje ya fence, waje moja kwa moja na kulidhihirisha kwamba ni jambo halifai katika mila zetu za Kiafrika. Tutapambana kumsitiri na kumuokoa kizazi chetu ambacho ndicho kitakuwa ni tegemeo letu sisi wananchi. Hili ni jambo ambalo kesho utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo sio langu mimi, ni letu sote. Maandamano skuli zote, watoto hawatakwenda skuli tarehe 17, wataandamana barabarani kueleza rais ya kwamba wanataka walindwe. Madrasa zote pamoja na wale maustadha na maustadhi, siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 17, tutatoa siku ambayo itakuwa mahali ni wapi, watoto waletwe barabarani kulalamikia maisha yao wakiwa wamevaa mauniform wote. Asante sana.
Vuguvugu hili la anti-LGBTQ tulikianza baada ya kupata mlio mkubwa sana kutoka kwa jamii kwamba mambo ambayo yanatendeka nchi hii watu wengi hawapendelei. Sisi katika grupu hii, kitu ya kwanza tuna wanachama kuanzia Mombasa hapa, Kenya nzima, East Africa yote na mpaka some other parts of South Africa na West Africa. Tuko na members ndani ya group yetu. Yote ni kwa sababu kuonesha solidarity watu wengi wanavyochukia jambo hili. Kwa nini sisi tunachukia jambo hili? Kitu cha kwanza, kupitia maadili ya dini, tangu Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu, Mwenyezi Mungu alituambia kwamba ameumba Adam na Hawa. Alimuumba Adam akamuumbia Hawa. Katika wao wawili wakatoka watoto na vizazi na vizazi mpaka leo. Hakuna siku Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba aliumba viumbe vingine katikati ama viumbe ambavyo vinaweza kufanya vikawa na jinsia mbili kwa pamoja. Hakuna. Jambo la pili ni msukumo wetu ni kwamba science yenyewe, science ambayo ndio kielelezi cha masomo ya kutuelezea maumbile ya binadamu, science pia ina negate, ina contradict hii information ya LGBT, kwa sababu science inatuambia binadamu waliumbwa kutokana na chromosomes. Chromosomes ya mwanamume na ya mwanamke zinapokutana anapatikana mvulana ama msichana. Kizazi kinaendelea hivyo mpaka kwenye pedigree ya binadamu, inakuwa ni science inasema ni mwanamume na mwanamke wakutane patikane watoto. Kukienda kwenye historia ya maumbile, historia ya maumbile inatuambia tangu maumbile ya Adam alipoumbwa mpaka leo hakuna mambo ya mengine katikati isipokuwa waliofanya ni wa maasi kama watu wa Sodom and Gomorrah, ile watu wa Lut, na wakalaaniwa na wakaangamizwa, na sote tunajua mambo hayo. Jambo la nne ambalo linatufanya pia tunapinga jambo hili ni kwa sababu sheria zote za duniani zinapinga aslan original laws na constitution za dunia zinapinga jambo hili. Japokuwa wamekuja kubadilisha, binadamu amekuja kubadilisha hivi karibuni, lakini ukifuata mambo hayo mane, historia, maumbile ya Mwenyezi Mungu, science na mambo ya law, yote yanapinga jambo hili. Kwa nini sisi leo tunakuja kulikubali ambapo sisi Waafrika ndio tungekuwa mstari wa mbele kama Waafrika kupinga jambo hili? Tuna ndugu zetu Waislamu, kuna ndugu zetu wa Kristo, kuna ndugu zetu Wahindi na ndugu zetu wa madini mengine ambao tuko nao wote wanapinga jambo hili. Kwa nini serikali haitusikizi sisi kama raia? Na hii judiciary ni sehemu ndogo sana ya serikali ambaye imechaguliwa kuangalia maslahi ya mwananchi. Kwa nini leo inakwenda kinyume kutabikisha, kuimplement vitu ambavyo viko kinyume na matakwa ya wananchi wa Kenya? Hii ni makosa kubwa sana, na Wakenya kwa vile ni watu wako peaceful na amani, ndio tunakuja barabarani kupiga kelele.
Ingekuwa ni kwengine tungetoa hata kwa mikono yetu, tukatoa na nguvu zetu, tukatoa kitu hiki. Tuko tayari kupigania jambo hili mpaka mwisho. Solidarity, no lesbianism, no gayism, no LGBTQ, no shetan. Thank you very
Kwa majina naitwa Susan Yanae. Mi ni Mkristu na mi pia ni mzazi. Mambo ya ushoga Kenya tumeyakataa. Mambo ya lesbian tumeyakataa hapa Kenya. Maanake mimi pia ukiangalia mtoto wangu ni msichana, aende shuleni akutane na msichana mwenzake, hiyo ni laana. Na hapa Kenya tumekataa.
Kwa majina yangu naitwa Philip Donga, mkai wa Mombasa. Mimi ni mkai wa Mombasa, nimekaa miaka nyingi Mombasa. Lakini tuna kitu tunaomba rais. Rais wa Kenya atutetee, kwa maana mahali Kenya yetu inaenda kufika, tunaenda kufika kukasirisha Mungu. Na Mungu akikasirika tutaumia. Tunaomba rais ile mpango umepangwa na koti apangue. Kwa maana tukikosa kupangua, Mungu atatufanya kama vile msikie nchi nyingine itoka mambo mengine watu wakafunikwa na dunia. Mungu atusaidie Kenya, rais wetu atutetee, kwa maana tunamweka pale. Na tunakuomba rais wetu wa Kenya utusikie kilio zetu. Maana ukosa kusikia hiyo tarehe 17 nasikia tutatoka sote barabarani na tutaandamana. Tunakuomba rais, ukiwa kwenye kiti, tulikuchagua tukaamka mapema. Tutetee sasa tumefika mahali pabaya na tumefika kona mbaya. Tutetee sisi zote Wakristo na Waislamu wote, tuwe pamoja na tushikane, tuendelee na kufanya kupinga hii kitu.
Kutoka sub county ya Likoni, Mombasa County. Nataka kuzungumza kwa niaba ya kina mama walio na watoto walemavu na hata pia walemavu. Nataka kuambia majaji wetu huo uamuzi waliotoa sio uamuzi mzuri. Kwa hiyo kama majaji wamekuwa upande wa hawa masago na mashoga, na waomba viongozi wetu wa Kenya kuanzia rais mpaka magavana wote wa 47 counties, mpaka women rep, mpaka ma MCAs wote, mpaka wabunge wetu, mpaka masenators, tafadhalini simameni na wazazi walio na watoto walemavu. Sisi kama wazazi walio na watoto walemavu tuna kilio kingi sana kwa viongozi wetu. Mimi nilivyosikia kuhusiana na huo uamuzi wa majaji watatu, Njoki Ndung'u, Philomena Mwilu na mwingine ambaye ni Smokin Wanjala, huo uamuzi haukuturidhisha kabisa, kwa sababu nafikiria yule mtoto wangu ambaye ni mlemavu hivi sasa aje apewe mafunzo ya kuhusiana na usagaji, ni kitu gani ambacho kitafundishwa kwa watoto wetu walemavu? Na unajua hawa ni minority group, ni marginalized na pia ni vulnerable. Sasa imagine mtoto mlemavu aje alawitiwe na hawa watu walio na mipango yao na ya miaka 100. Sisi kama wazazi, sisi kama walemavu tunasema no to LGBTQ, tunasema no to homosexuality, tunasema no to same sex. Kama wao wana mipango yao ya miaka 100, basi Mwenyezi Mungu pia ana mipango yao, ana mipango yake. Na mimi nina imani Mwenyezi Mungu tukishikana naye tutashinda kwenye hivi vita, kwa sababu wanapanga naye Mungu anapanga, na Mola ni mbora wa wapangaji.
Kwa jina naitwa Juma Ali Mohamed, mkaaji wa Old Town. Naomba ili jambo litiwe maanani na wabunge wote waliotulowachagua sisi walipeleke ili bungeni kule na walikataliwe ili jambo. Si vizuri hili jambo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelikataza, na hakuna kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeruhusu jambo kama hilo.
Kwa majina naitwa Boaz, nasoma Mombasa Aviation College. Na sisi kama wanafunzi tunataka kusema tumekataa mambo ya LGBTQ. Na kama rais wetu William Samoei Ruto hatatusikiza kama wanafunzi, basi tutaandamana barabarani, maana tuwezi lazimishiwa na mambo ya wazungu, twalazimishiwa hapa Kenya yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe pia usilazimishiwe na mambo ya wazungu ati ukubali juu wanakupea msaada. Twasema wa Kenya, wa Afrika tumekataa mambo ya LGBTQ. Tuwafuata ile mienendo ya Uganda, hatutaki mambo yote ya LGBTQ hapa Kenya. Na kama hata tusikiza rais, basi mimi nakuahidi tutaenda barabarani na haitakuwa the same hivyo.